Refresh.
Haya basi, so story ya kwanza kama nilivyokuambia, tupo na Mkubwa Fella. Amekuja na tamasha ya Tujuane Tusaidiane kwa ajili ya wananchi wake wa Kilungule, na katika tamasha hii ni moja kati ya njia ya kugive back kwa jamii, na inahusisha kupima afya, kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo na misaada mingine tofauti tofauti. Ila tumezungumza naye leo akituelezea idea yeye aliipata wapi na lengo haswa ni lipi.
Ndio maana mwanzo nimesema kwamba sisi tumeumbwa kwa sababu hatujaumbwa kimasela masiala. Tumeumbwa ni tulete duniani tuje kufanya masiala. Tumeumbwa tufurahi na wenzetu. Kama hivyo msanii wetu amefanya makubwa, anafurahi na wenzie wanaopenda burudani na wanaopenda kwenye taifa lao. Na sisi vile vile kwa kupitia hizi fursa zetu na jinsi tulivyoumbwa, kwa sababu tangu zamani sisi ni watu wa watu, watu wa mitaa, watu wa majirani. Kwa hiyo tumeona kama kata yangu, acha nirudi tena mtaani. Mimi tangu niingie tangu 2017 nimeanza kufanya tamasha linaloitwa Tujuane ili Tusaidiane. Hata ukigugo utaona Tujuane ili Tusaidiane. Nishapiga miaka mitano tayari, na huu ndo tunaanza tena mwaka wa kwanza tena huu kwa awamu ya pili. Kusudio langu mara nyingi naitaga madokta, tunawaita kina mama wasusi, lakini na wachezaji mpira. Kuna madogo wawili tumepata bahati, kuna mmoja alichukuliwa na Africa Lion, lakini sasa hivi anacheza mpira South Africa. Lakini imetokea kwenye bonanza hilo langu Tujuane ili Tusaidiane. Mtoto ana kipawa, nikawaita kina Zamunda, kina Zamunda wakasaidia, mtoto akapelekwa Mozambiki. Mozambiki sasa hivi anacheza South Africa. Kwa hiyo sababu ni kata hiyo ya Kilungule, sababu ni Said Fella, lakini sababu ni wananchi tuliokuwa wengi. Kwa hiyo na hii tumeona vile vile lazima tufanye tena. Kwa hiyo mwaka huu nimefanya tena, nafanya kuanzia tena hii tumepata madokta wazuri. Tunafanya kuanzia tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4 kwenye bonanza yenyewe. Bonanza nafanya kwenye shule ya Nzasa. Lakini vile vile nimeona kuna kipaji kinapotea potea watu kukifuatilia, hususan kipaji cha ngumi. Uje mtaani kuna watoto wengi wanapigana, lakini watu wamewasahau. Tunaangalia sana bonanza mipira, jogging haya hivyo. Lakini nataka nikumbushe mpira wa rede, lakini na mabondia. Mabondia wengi sasa hivi wako mitaani kwa wanatusubiri watu tulemae watukabe. Sababu bora niwaonyeshe kwamba ngumi zinaweza zikalipa. Nitaweka ngumi, lakini nitawaita watu wa ngumi waje kuangalia vipawa vyao, lakini vile vile ndio sababu ya kuonekana na wao. Na sasa hivi tunajua mkuu wa wilaya yetu kijana, alafu Sister Du, alafu kazaliwa Temeke. Tulikuwa na Gondwe, Gondwe kapiga kazi yake kwa muda wake, lakini sasa hivi tumeletwa tena Joketi. Joketi yuko uani kwao.
Lakini pia as I told you, Mkubwa Fella naye ni manager wa WCB, ni manager wa Diamond Platnumz, na we all know recent katika tuzo za BET baada ya Tanzania kushindwa na Burna Boy kuondoka na tuzo, of course kumekuwa na some people wakizungumza maneno negative kuhusiana na swala hili. Sadly ni Watanzania pia hawa watu, yeah? Na wameonekana kufurahishwa na Tanzania kushindwa. Na sisi leo tupo na Mkubwa Fella ambaye pia ni manager wa Diamond Platnumz, ameelezea na kuzungumza juu ya watu hawa au baadhi ya negative comments ambazo wamekuwa wakipata baada ya Diamond kushindwa akiwa ameenda kuwakilisha taifa.
Kwa sababu kazi yao kubisha tu. Kama kuna wengine wanasema amkeni, amkeni, amkeni. Kakosa, kakosa ndo nini? Ha, ndo tushakosa, ndo tumefanya, tumefeli. Tuna maisha yetu bado. Kwa mwisho siku uangalia nani unamsupport, uendelee naye. Lakini tukitaka tushindane hivyo, tutaulizana passport.
Yaani kwa maana ya kwamba
Tutaulizana passport, maana wanatulazimisha tujue watu kina nani, kwa sababu law ya Kitanzania haipo hivyo. Sasa ifika wakati wewe bado unang'ang'ania, unang'ang'ania, sio ushabiki sasa. Maana wanatulazimisha tukupekue ubini wako, alafu tukupekue passport yetu.
migration inabidi wachukue nafasi yao.
Na wajue baada ya udiwani na kazi nyingine, wasinichukulie diwani tu. Wana diwani, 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 unaona?
Tunavyokuwaitia kwamba alo alo mia mia na ngapi?
Alo alo. Usizani labda Mkubwa Fella kadumu miaka mingi mkajua labda muziki tu. Na jambo lingine nasaidia serikali kwa sitaki tena.
Hebu nikione hivi. Hebu nikione hivi.
Na wakitaka gamba ni wagee, lipo kwenye wallet.
Kwamba bwana
Kwa hiyo la msingi tunafanya kazi zote. Tunajificha, hatutaki kusema kwa sababu mwisho wa siku tunataka kutengeneza burudani, amani, kusisitiza amani, lakini wanatulazimisha tuingie kwenye kazi zetu tuliogewa na serikali, tuwapekue kama hao raia au wakimbizi.
Nataka kutafuta na ubaya.
Mwisho wa siku utasema oh bwana, unajua tulitania, tutaki tulitania sisi. Mbele tutafanya kweli. Sasa mwisho wa siku haitakiwi kuonekana kwamba wewe unang'ang'ania unataka paka Diamond aulike afe ndio utakuja kufurahi.
Tumeenda, tumeshiriki kwa namna ambavyo tumeshiriki. Nini maoni yako?
Maoni yetu kwamba kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwisho wa siku kuingia tu msanii wetu ni jambo kubwa. Kwa sababu kuna wasanii wangapi Tanzania? Kuna wasanii wangapi East Africa? Hawajaingia. Kwa hiyo sisi msanii wetu kawakilisha bara letu lote hili la East Africa ili tuseme kwa kuonyesha tumepiga hatua. Alikuwa balozi mzuri huko. Alafu balozi mwingine tumefanya ubalozi, yeye ni balozi wa Kiswahili kwa sababu nyimbo zilizoingia huko ni nyimbo za Kiswahili. Kwa hiyo tulikuwa tuna kila jambo la kujivunia. Hii kupata ni swala lingine. Kwa sababu hamwezi mkagombania watu 10, tuzo yenyewe moja mkapata wote, hamna.
Lakini pia kuna issue moja ambayo inaendelea sasa hivi. We had Temba a day back ambapo alizungumzia kuhusiana na suala lake na Chege na kutangaza vita rasmi kati yake yeye na Chege. And Chege na Juma Nature walikuwa na tofauti, right now wako sawa, but now Temba na Chege, they have a problem. Watu ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja, collab zao zimekuwa zikihit na vitu kama hivyo. Wewe ukiwa kama mzazi, unaweza kuruhusu vipi beef au utofauti utokee kati ya wawili hao?
Mimi mzazi au mlezi au anaohitaji ushauri aje. Pati yangu ilikuwa ashatengeneza na washajulikana, ndo pati yangu ilikuwa kubwa hiyo. Sasa hivi ni pati ya kuonyesha kwamba mtu mwenye alipokwama anaweza kuja kuomba ushauri. Ushanifahamu? Lakini sio watu tayari na familia zao, wanawake zao, ushanifahamu? Kwa sababu kuhitaji ushauri mpaka uzee. Lakini uje unahitaji ushauri kweli? Lakini haya unataka kunihoji mimi, siwezi kuongea lolote, kawafuate wenyewe, waongee, alafu ndo urudi kwangu kana mimi nina sababu ya kuzungumzia hilo.
Wao wameongea, Temba amesikika akizungumza na inaonekana kuna tatizo. Ndio maana tumeamua kuja kwako tujue kwa nini imekuwa hivi wao.
Sasa ukija wewe mwandishi kama mwandishi, siwezi kuzungumza chochote kwa sababu mwisho wa siku nilikuwa nataka hapa awe Chege, hapa awe Temba, ndio naweza kuzungumza. Lakini mwandishi kama mwandishi siwezi, maana naweza nikalopoka, lingine ukalibeba, alafu likaonekana kama kati ya wale na gombanisha mimi sasa. Baada mimi ni wajenge wao. Kwa hiyo ndugu yangu, nafasi hiyo sina ya kuzungumza swala la wale watu hawapo.
Lakini hili ni jipya kwangu kuleta kwako.
Inawezekana ni jipya, maana sijalijua mimi.
Bwana
Naona kwenye mitandao, siwezi kusema sijawahi kuona. Naona na wao wenyewe hawapo sawa, na sijui kwa sababu gani hawako sawa.
kwamba vijana wako sawa.
Siwezi kuzungumza kwa nini wako sawa, sio mwalimu wa shule, si ndio? Waombe bwana, sisi bwana tulipofikia hapa inaonekana sio pazuri. Unaona? Halafu sijajua shida hiyo nini.
Nani ambaye atajua hapa ulipofikia sio pazuri kama sio wewe mkubwa?
Wao wenyewe wote wana akili timamu kwa sababu kila mtu ana mke na ana familia. Sasa haiwezekani una mtoto nyumbani kwako, wewe leo unajua kwamba tupefika hapa kwenye sanaa kuna fela. Kwa nini tusiende? Mbona walikuja Nature na nani? Nature na Chege kwenye nyimbo yao. Sasa iweje washindwe Temba na nani? Temba na Chege kuja kunifuata bwana, tunaona bwana kuna hili bwana mkubwa ndio ambaye tutengeneze. Naweza kuiongoza watu 66,720 kata yangu, mbali na wasanii wengine huko. Hiyo kata yangu tu. Sasa kwa watu wawili ndio kwa basi sio diwani. Kwa hiyo kutengeneza watu naweza. Na ndio maana mke wangu mimi sasa hivi nina miaka naye 23 sasa hivi. Kazaliwa mjini, nimezaliwa mjini hapa hapa Dar es Salaam. Niko naye mpaka leo. Hatuna maneno, tunajua tunakwazana, lakini tunakwenda tunapatana mpaka leo 22. Kuna ndoa ngapi zilikwenda wiki moja, mwezi mmoja, miaka mitatu chali, si ndio? Kushindwa kuvumiliana. Lakini mkiweza kuvumiliana, maneno ya huku ya huku, ukiona hapa na vitu vya kawaida, mnasonga. Kwa hiyo waje ni washauri wasonge. Mlango uko wazi.
Kwenye kuja hapa mimi naomba patakuwa pazito, maana tukisema wanakuja watakuja.
Sasa labda nikwambie.
Vijana wamejaa kiburi ndani yake.
Sikiza basi. Kama wamejaa kiburi hawataki msaada kwangu.
Kila mtu anaona ameshamaliza.
Sasa wewe unachong'ang'ania kwamba ni wavuta.
Wavute pamoja.
Sasa na kazi hiyo kweli?
Wanao wale usiache
Mimi ndo nina kazi hiyo.
wanapoharibika.
Hujanifahamu. Kuharibika mimi nachojua mimi mtu kula unga, kufanya matendo, unajua serikali au mamlaka yetu hayapendezwi nayo, hapo nitainuka. Lakini mtu kumnunia mtu, wangapi wananuniwana?
Wangapi walikuwa wanafanya kazi pamoja Wasafi lakini wamesema bwana hatufanyi. Itakuwa sio kazi yao.
Chege, I mean,
Kama wenyewe hawataki kuja, itakuwa sio kazi yao. Kwanza waje.
tutoe wito basi hapa, waje hata ofisini. Itisha wito.
Hivi kwa nini wewe chombo cha habari ndio uwe hakimu sio wao wenyewe?
Itisha wito. Ati sasa wao wenyewe hawawezi.
Wito wangu mlango kwanza. Kwa sababu mimi nakaa nao jirani. Kwa sababu Chege ndio sasa hivi uko nini uko Segerea. Lakini kule banda lake lipo kule kule. Temba nakaa naye uso, yani ubavu, yani wakivuka barabara tu upande wa pili. Kwa hiyo hakuna sosio kusema kwamba Johnny kama vipi hivi, kama Mungu wala kama Mungu na mtume wala ibilai, hiyo sifanyi.
So ili zito ili mjomba sema umelizungumza simple simple, lakini sasa ni ugali unagombaniwa. Lakini kwani ile project ya Chege na Temba kwa nasafiri sana, wanaenda Sauzi, mavideo ya maharusi na nini, ikaja katika kimya.
Yani labda nizungumze vile walikuwa wanafanya kila wanaamua muda wafanye kwa pamoja, wafanye mmoja mmoja, wafanye hivi ndio hivyo, lakini sio kwamba waliamuliwa kabisa wamefunga na pingu eti lazima mfanye nini albamu ya pamoja. Hamna, iko hivyo. Nilimsimamia msanii naye karudisha kwa jamii. Kwa hiyo sasa mbegu nilopanda sikupata hasara, nilipata faida.
Unataka kuniambia ile magawio ya magari yanayoendelea,
Au msanii wangu kafanya CSR kwamba karudisha kwa jamii, mbali na mishahara yangu ninayopata pale. Hii sasa kafanya CSR bana, karudisha kwa jamii, bwana mkubwa ulinilea vizuri ndio maana nimefika hapa. Na we karudisha tu.
Karne zinabadilika. Zamani ilikuwa mameneja ndo anawapa magari wasanii.
Sahihi.
Sasa hivi
Sasa hivi meneja tumeajiriwa.
mameneja ndo wanapewa.
Wanaajiriwa na wanaajiriwa.
Kwa nini hii sio clown tulizozoea?
Mimi ndo mkubwa na wanawe, lazima nitafute kikubwa afu wanangu waishi huko. Lakini mimi lazima nitafute kitu brand nyingine kabisa kwamba sisi tunafanana. Nilimwambia Chibu tafadhali, sio tutakula nyani tu. Mimi sihitaji. Na Google ipi unigee. Kwa hiyo kweli nika Google na nikaona hata yeye mwenyewe hakutishika na bei.
Refresh.